Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Siku ya leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2018 ni awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Marufuku ya usafiri wa usiku imeendelea kuwatatiza wasafiri huku baadhi yao wakilazimika kugharamika zaidi wakitafuta mahali pa kujisitiri wa kutokana na kijibaridi kikali cha usiku. Mtazamaji, wasafiri wengi walilazimika kulala kwenye mahoteli na hasa wale waliokuwa tayari wameagiza tiketi za usafiri, huku wakionyesha kughadhabishwa na kampuni za magari zilizochagua kutii sheria hiyo. Hata hivyo, mwenyekiti wa shirikisho la kumiliki matatu za eneo la bonde la ufa Bwana Stephen, mtazamaji, ameweza kusema kwamba ametaja haja ya kusubiri huku mtazamaji, shughuli tayari ikizidi kutatuliwa na halmashauri ya usafiri NTSA.
Sasa hapa nimekaa karibu almost 45 minutes nikingojea gari, hakuna magari. Sasa wakati tunasema uchumi imeenda chini, ni kudhorobisha, tunaharibu kabisa. Kwa maana watu wengi ambao wanataka kufanyia biashara, huwezi kuwekea masaa ambayo wanataka kuenda, wengine wanataka kupeleka kusababisha mambo yao, vitu yao, watafanya namna gani jameni?
Inaweza kuwa vizuri kama serikali inaweza jaribu kudivert hiyo njia ya Salgaa ipitie mahali kwingine, ndio ili tuendelee kusafiri tu kama kawaida. The biggest problem is Salgaa accidents. Hakuna pengine zinatokea.
Tumeweza kuwakilisha malalamishi yetu kwa serikali na serikali imetuhakikishia ya kwamba imechukua hiyo malalamishi na hivi karibuni itaweza kuondoa hiyo ban. Kwa hivyo ningeomba wenzangu wale ambao tunafanya kazi ya uchukuzi tuweze kuwa na subira, sababu serikali.